Exclusive za Imelda Mtema.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema ayawe yawi, lakini leo yamekuwa baada ya muda mrefu kumtafuta Tessa, na hatimaye leo ndani ya Global TV tuko naye hapa, na najua mpenzi mtazamaji utakuwa na vitu vingi sana unataka kuvijua, unataka kuvifahamu kupitia Tessa. Basi twende tukaungane naye na tusimalizie uondo, twende tukajue vitu ambavyo vingi nachokiamini unataka kuvifahamu. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Bernard Nibalema. Twende kwenye kazi yangu nzuri kabisa ya siku ya leo. Mambo Tessa,
Poa kabisa.
habari ya kazi?
Mungu mwema, namshukuru.
Kwa kweli Mungu ni mwema kwa sababu hakika umependeza.
Asante
Mi nachokifahamu ni mwanamama ambaye unapenda urembo sana.
sana yani. Ndo maisha yangu tuseme. Yeah, napenda sana urembo.
Hii ni toka zamani au baada ya Huba?
Of course nitangia zamani, kwa wale ambao wananifahamu wanajua. Ijapokuwa siku na siku hazilingani, lakini ni Grace Mapunda yule yule ambaye napenda sana urembo. Wengi wananielewa hivyo.
Kila wakati unaonekana baby face.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Aha, kwa sababu Grace Mapunda nayemfahamu nimeweza kumuona muda mrefu sana kuanzia kwenye kundi la Splendid, lakini ikaja kwenye shirikisho Msanii Afrika na hatimaye na kuona ndani ya hizi tamthilia mbalimbali kama ya Huba, na pia nimeshawahi kuona kwenye filamu nyingi sana ukiwa unacheza. Na nafikiri pia kuna watoto wako wanacheza filamu eh?
Yeah, amini asili yangu ilianza kwa mtoto wangu wa kwanza. Mi ni mama mwenye watoto wawili warembo sana. Sasa yule wa kwanza ndo alinishawishi, yeye ndo alitangulia kwenye uigizaji. Kumbe alitamani mimi niwe mwigizaji. Aliona nini sijui, lakini alinishawishi sana, ilishindikana. Mwisho wa siku akatumia njia mbadala. Unajua alifanyaje? Aliingia Splendid. Baadaye alifanya interview akapita. Akawa anaanza mazoezi. Siku moja pale Splendid wakatangaza kwamba wanataka waigizaji watu wazima. Kwa hiyo kila mtu akamwambia mtu watakuja hapa watafanya interview, atakayebahatika kupita basi atakuwa mmoja wa washiriki wa hiyo tamthilia kwa kipindi hicho. Kwa mtoto wangu alikuja kuniambia, si kwa kuniambia kwamba kuna watu wanahitajika, kwa sababu aliona mama hataki. Mimi sikufikiria kwamba kuna kitu ambacho ninacho. Unajua mwanadamu wakati mwingine hajiamini, japokuwa Mungu ametuwekea vitu vingi. Kwa hiyo alichokisema kwamba mama, karibu nataka kuingia katika kuonekana kwenye TV sasa. Na zamani ukishasikia kwamba mtu unaonekana kwenye TV sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo wamesema kwamba mzazi wangu lazima ashiriki pale. Kuna vitu gani watawaambia mimi sijui, lakini wamesema muende siku ya Jumatano. Ndio nikaenda. Nilivyoenda pale nikakutana na kipindi kile nilionana na yule walikuwa kina Cloudy na watu wa Basata, walikuwa pale. Kumbe ile siku ndio ilikuwa ndio siku ya interview.
Interview.
Kwa hiyo sisi tumekalishwa kwenye mabenchi, unapanda juu kwenye stage, unaambiwa fanya hiki. Kwa imani yangu nilikuwa najua kwamba mtoto wangu ili apite ndo nifanyishwe hivyo. Kwa hiyo mimi nikifanyishwa nafanya hivyo wanavyoniambia, natoka namaliza. Tulivyomaliza wakasema kwamba mtapewa maelekezo kwa wale ambao wamewaambia nyinyi mfike hapa. Baada kama wiki moja akasema mama mnaitwa tena. Nikaenda. Tulivyoenda sasa tumekaa kwenye mabenchi tunaambiwa mnatakiwa mje na t-shirt nyeupe na traki ya chini nyekundu, ikiwezekana na raba. Mtakuja. Sasa mimi nimekaa na mama mmoja nikawa namuuliza, hivi hiyo traki na hizo raba tunafanya mazoezi ya kukimbia na sisi au tunafanyaje? Akasema mbona sijakuelewa, sisi tuliopita. Nikawa hata kama sijaelewa kitu ambacho ananiambia, baadaye nikanyosha kidole. Nakumbuka alikuwa Cloud pale mbele. Nikauliza, sasa hizo track ambazo tunaambiwa tuje nazo ndo za mazoezi ya kukimbia kufanyaje? Watu wote walicheka mle ndani. Cloud aliniangalia, unajua Cloud kipindi hicho alikuwa mkali sana. Maneno aliyoniambia hayapaswi kurudia. Lakini alinijibu vitu vya ajabu sana. Nikasema hivyo uko sawa kiakili kweli? Wewe mpaka unakuja hapa unapandishwa pale juu mpaka unafanya yote uelewe kama unafanya nini? Mimi sijui, nikasema mimi sijui, nimekuja kwa ajili ya mwanangu. Watu ndo hawakuelewa, walicheka sana. Basi nikarudi nyumbani nikiwa nimefadhaika sana. Ngamba siwezi kwenda kwa sababu wewe ulinifanyisha kitu kibaya, mimi nikaonekana kama sina ufahamu. Nikasema mama, nilitumia mbinu zote nilishindwa. Natamani ufanye hicho kitu.
Lakini Mungu mwema, ili ufike kwenye ndoto yako, Mungu umtumia mtu ili ukamilishe ile ndoto. Kwa hiyo Mungu alimtumia mtoto wangu mpaka nikafika kwenye hiyo ndoto. Na nakumbuka siku moja Claudia aliniambia, hakika Mungu alijua kama una nini.
Aha.
Ananiheshimu, ananikubali sana.
Kwa kweli hiyo ni kasafari kadogo mpaka hapa ulipofika, lakini TESSA, mara nyingi unavyoigiza hasa kwenye upande wa HUBA, unavyoigiza kuna mtu anaweza asielewe, asifahamu mbona TESSA anakuwa hivi, mara anafanya hivi, anafanya hivi, na kila mtu anataka kujua sasa upande wa pili nje ya mambo ya maigizo. Je, haya kuna hata moja la husika ambalo unalo ndani ya HUBA?
Katika lipi labda?
Unapoigiza, unapoigiza mama unakuwa hivi, mama wa namna hii, unakuwa hivi. Kwa watu wengine ambao kuna wengine anaweza kaangalia akajua ndio hivyo ulivyo. Ehe.
Okay, kucheza kama mama ambaye napenda vibenteni.
Ben 10.
Niseme sijui kwa nini Tanzania tunachelewa sana kutofautisha kati ya Grace na TESSA. Sijaelewa kwa nini tunachelewa, lakini kama mwigizaji huwa napatiwa karata tofauti tofauti, ni kawaida. Kwa sababu hata nilivyokuwa upande mwingine wa filamu nilikuwa napewa karata ya huzuni, nilikuwa nalia sana. So kuna siku niliulizwa, ulishawahi kufiwa na mtu wako wa karibu sana mpaka unalia vile? Nini maana karata? Karata ni kuvaa ule uhusika ambao umepewa ucheze, ili mtu anayekuangalia ajue kwamba kile kitu wewe ndo mhusika. Nilivyotoka katika kulia, nikapewa karata ya mama ambayo sina maadili. Nikacheza mama ambaye napenda vijana wadogo. Sasa siwezi kupoteza. Yaani mimi nikiwa mbele ya kamera na kuwa siwi Grace na kuwa TESSA. Kwa hiyo wasinifananishe kati ya TESSA na Grace Mapunda, ni vitu vile tofauti. Hapa nafanya kazi ili wewe uamini kile ninachokifanya. Mimi ndo mhusika, nafanya kweli vile vitendo. Uamini kwamba ile karata nimeivaa vizuri. Mimi binafsi hainiumizi kwa sababu najua nawakilisha vizuri uhusika niliopewa. Na ndio maana ukinipa uhusika nitautendea haki mpaka uamini kwamba mimi natenda vile vitendo. Lakini sijawahi, na najiheshimu na naelewa wapi nilikotoka mpaka hapa nilipofikia. Napenda sana kazi yangu na sitailetea uzembe ninapoambiwa action. Lazima nibadilike.
Na kwa vile unasema kwamba watu wanachelewa kutofautisha kati ya Grace Mapunda pamoja na TESSA, kwenye hili mpaka unasema hivyo, lazima utakuwa kuna vitu umekutana navyo, changamoto. Ni kuna mtu alishawahi kukuchukulia hivyo ulivyo, alishawahi kukuchukulia ovyo tofauti na anavyokuchukulia kwenye HUBA na kwenye maisha ya kawaida?
Changamoto zipo. Haijalishi naigiza siigizi. Maisha karne sasa hivi na tofauti sana na karne zilizopita. Wewe karne hii unajua Imelda tunaendea wapi? Unajua kina mama wangapi, vijana wangapi? Hivyo vitu vipo tu, hata kama nisingekuwa mwigizaji inawezekana vingenitokea. Sababu hata hivyo mimi ni mzuri, mrembo, mzuri. Kwa hiyo vingetokea tu, changamoto zipo. Yes, ya, changamoto zipo.
Hapo TESSA, nataka uweke wazi, unasema wewe mimi mrembo mzuri, yani ulikuwa unamaanisha nini?
Amini, binadamu lazima ujiamini mwenyewe. Binadamu Mungu alivyotuumba, haijalishi unakuwaje. Lazima Imelda we mwenyewe ujichukulie, mimi niko hivi, Mungu ameniumba hivi. Kwa hiyo unajiamini, unatembea kwa mamlaka. Mimi kweli Mungu ameniumba vizuri, mimi ni mrembo. Kwa nini simsifu Mungu wangu? Yeah, na maana hiyo kwamba Mungu asante ameniumba vizuri.
Aha. Aha, na mimi nilikuwa namaanisha kwamba unasema katika hivyo vitu vinaweza vikatokea kwa sababu wewe ni mtu, ni mwanamama mrembo.
Ni kitu ambacho ninachoelewa kwa saizi karne yetu, vijana wanapenda wamama fulani, aidha uwe na uwezo au uwe na muonekano. Yeah. Kwa hiyo vijana wanapenda hivyo vitu vya aina hiyo. Vitu vile lazima hivyo wanavipenda sana.
Aha. Kwa hiyo ndio maana ukasema kwamba mimi yani ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea.
Sio vinaweza, vishatokea. Sio kama, yani sitaki mimi sipendi uongo wa kizembe. Vinatokea sana. Vipo tu hivi tunaishi navyo, lazima ukumbane navyo. Vipo tu. Yeah.
Na sasa kama TESSA unakumbana vitu kama hivyo, unamkuta sasa kweli katika maisha ya nje kibenteni huyu inakuwaje?
Enda bwana, nataka niongee nini wakati nimesema mtofautishe kati ya Tessa na Grace Mapunda.
Na Grace Mapunda ni tofauti.
Yeah, ni vitu viwili tofauti. Yeah, naongea nini ndo nitajua hapo, nafanya nini nitajua hapo. Lakini nje ya kamera mimi ni Grace Mapunda.
Okay.
Yeah.
Ni mama wa familia.
Yeah.
Aha. Sasa tukija kwenye ndani ya familia, na kama kwa watoto wako siwezi kuwa na shida kwa sababu ni watu ambao wanapenda uwe kwenye sanaa na ndio wamekuingiza kwenye sanaa. Vipi sasa kwa mtu ambaye unaishi naye, kama baba yupo au vipi? Anachukuliaje kazi yako?
Hiki kitu nilishakitamka. Mimi ni single mother. Yeah.
Okay.
Yeah, mimi ni single mother.
Okay. Kwa ina
Na hata kama ningekuwa na mume wangu, nachoamini kwamba angeelewa. Yeah, sababu kama anaipenda kazi yangu ataelewa tu na maisha yangu. Si mume wangu bwana. Kwa hiyo kama mtu mume wako anakujua jinsi ulivyo, tabia, mwenendo, kila kitu anajua. Kwa hiyo mimi naamini angenielewa.
Okay. Sasa mara hapa katikati watu wengi walikuwa wanataharuki, wanajiuliza, wana maswali kibao. Tessa nini kimekutokea, nini kimempata hivi? Nafikiri mwenyewe ulikuwa unaona, na kiukweli tumekimbizana sana mimi na wewe, hiyo tuweke wazi. Sasa watu wengi wanataka kujua nini kilimpata Tessa.
Kuhusu kitu gani kilinipata, kiko ndani ya familia, siwezi kusema chochote, lakini Tanzania nzima iliona kwamba nilipitia hizo hatua. Hakuna mwanadamu anasimama kama jiwe, kuna muda anateteleka. Kwa hiyo nilizipitia hizo hatua za kuteteleka. Ni kitu cha kawaida ambapo shetani anaweza akakupiga moyo ili akuone kwamba umedhoofika ili aje kute mshindi. Lakini kuna Mungu mwenye nguvu ambaye anayaweza yote hayo. Yeye alisema kwamba Grace bado na utasimama tena, na nimesimama tena.
Amen. Na kama binadamu Grace, nafikiri ulikuwa unashika simu, unaona comment, unaona watu wanavyosema, kila mtu alikuwa anasema yake, kila mtu alikuwa anajadili anavyojua. Kwa upande wako wewe ulichukuliaje?
Kiukweli nisidanganye, kipindi hivyo vitu vinatokea sikuwekwa karibu kabisa na simu. Yaani familia haikuona kama ni busara mimi kukaa na kuangalia simu. Lakini hata hivyo unapataje muda wakati unapita alafu unashika simu? Unajua kushika simu ni uzima, eh? Ehe. Unawezaje wakati huo unapita alafu ushike simu uangalia mitandaoni? Sio kweli. Kwa hiyo mimi sikushiriki kabisa katika swala zima la simu, ila familia waliona na walinificha vitu vingi sana, sana zaidi ya sana. Nilikuja kuona mimi niko mzima kabisa. Nilikuwa nacheka tu. Mtoto wangu ndo alikuwa ananisomea. Hebu sikiliza kwanza. Hatimaye Grace moyo wamteketeza. Kacheka tu, hatimaye sukari yammaliza. Hatimaye Grace nini wasema puto la Roganzila lani wakasema sijui Turuki yamtokea puani. Sijui vitu gani vitu gani. Mimi nikawa nacheka tu. Nimecheka na so mwisho wa siku nikasema Mungu ndio unajua, siwezi kukasirika kwa sababu hawana wanachokijua, na kama hawana wanachokijua wasamee bure. Kwa sababu wao ndo waliandika script, wakapanga casting. So mwisho wa siku movie ikapigwa. Mimi naongea nini sasa? Siwezi kuongea chochote. Mimi kikubwa ninachosema ni kwamba namwambia Mungu asante kwa sababu ndio kila kitu juu ya maisha yangu. Na bado una kusudi na mimi, na kuna mahali najua unanipeleka, na ndio maana umesema Grace, siku ya kuondoka mimi ndo naijua. Utapita lakini utainuka tena. Yeye tu, hakuna mwingine. Basi.
Okay. Na katika kipindi ambacho umepita hicho kigumu unachosema, ulikuwa na imani kwamba mimi tena nitarudi kuendelea na kazi yangu?
Sijui kwa nini nilikuwa na imani thabiti, na ndio maana watu wengi walipata ile picha yangu ya kutisha. Kwa sababu nilikuwa nakwenda kushuti nikiwa vile. Mnafikiri picha hizi zilipatikana kutoka wapi? Watu walikuwa wanachukua kupitia kampuni ambayo inafanyia zile picha, wanazipiga alafu wanazitoa mitandaoni. Mi sihofii katika hilo kwa sababu ninamwamini yule aliyoniumba, nikisema kwamba kuondoka kwangu yeye ndo anajua. Napitia yapi sijui, nimefanya nini sijui, ila Mungu ndo anajua. Hata madaktari wakisema Lakini mimi ninaamini kwamba Mungu ndo anajua na yeye ndo atakayeniondoa mimi katika hilo tatizo. Kwa hiyo mimi nilikuwa natembea kwenda location, na uzuri kwamba bosi wangu ni kama mtu ana imani kubwa hivi. Ana imani kubwa sana. Yaani mtu ambaye anaamini.
Mm.
Unajua kuna siku moja alikuja nyumbani akanikuta, yani unafikia mtu anasema sitaki kufanya chochote, sitaki chochote, sitaki chochote. Anasema utainuka. Ni mtu ambaye alikuwa ananitia ujasiri sana. Utainuka, utainuka na utafanya. Utainuka, utafanya. Kwa hiyo nakwenda hata kama napepesuka, hata kama nayumba, lakini nilikuwa nafanya kazi.
Mm.
Nilikuwa nafanya kazi hivyo hata kama nadondoka, hata kama nafanyaje, lakini nilikuwa nafanya kazi. Unajua kuna kitu ambacho nimeona kwamba ukijiamini, shetani anaogopa.
Mm.
Ukimpa nafasi anashinda. Kwa hiyo nilijiamini. So mwisho wa siku akasema, huyu Mungu wake ngoja tumwache. Lakini Mungu pia akasema amka, hamna kulala. No give up. Grace, amka, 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 amka. So mwisho wa siku
Okay. Lakini sasa hivi unaendelea vizuri kabisa.
unanionaje?
Ah, kwa kweli umependeza.
Tena zaidi ya basi.
Tena zaidi ya jana.
Ile surgery ambayo alikuwa anaizungumzia, sijaenda Turuki, ni Mungu aliifanya yeye na madaktari wake wa mbinguni ambao ni malaika. Waliifanya hiyo surgery kwa wakati gani sijui, lakini hivyo mnavyoniona kila siku niko hivyo hivyo.
Mm. Ah, kitu kingine Tessa bwana, kwenye HUBA uko muda mrefu na naamini ni kazi yako kabisa na inawezekana ikawa ni kazi ya kudumu. Nini ambacho umekivuna kutoka ndani ya HUBA?
Sipendagi kuweka wazi nini nimevuna, lakini nikwambie kweli mtangazaji, ni kwamba nimepata mafanikio ambayo sijawahi kuyaona siku za nyuma.
Mm, mm, mm,
Kama wanavyosema kwamba ukipata nafasi itumie vizuri, fanya kazi kwa bidii na mwisho wa siku uweze kupata mavuno.
mm, mm,
Maana unapokuwa sokoni ndio muda wako wa mavuno.
mm,
Kwa hiyo kupitia HUBA nisiwe mnafiki. Nafanya kile ambacho nakusudia kukifanya kupitia HUBA.
mm, mm,
Kwa hiyo nimefanya mengi, mengi, mengi sana. Nimeikomboa familia yangu. Nimefanya makubwa. Yaani najivunia.
mhm,
Kiukweli sasa hivi sanaa naona ubora wake katika maisha yangu. Kama huko nyuma nilipita, nilifanya nini, nilifanya nini. Wakati huo tunakuwa hatuelewi, lakini ni kwamba hapo unapita ni kwamba
mm,
unatengeneza sasa ile kazi yako ili watu waje waione baadaye. Kwa hiyo hata watu walioniona zamani, sasa hivi mtu ukimwambia TESSA, sidhani kama anaweza akaja kirahisi hivyo, lazima ajipange kwanza kwa sababu anajua.
mm,
Kwa hiyo watu wafanye kazi zao wanazozipata kwa bidii.
mm, mm,
Mungu kuna mahali anawapeleka, naamini watafanikiwa pakubwa sana.
mm.
Sikukata tamaa, nilipitaje, ilikuwaje, ilikuwaje, hiyo ni story nyingine, lakini nilipita. Lakini mwisho wa siku naona matunda yake.
TESSA, pia pamoja na mafanikio yote umeyapata, kuna kucheka, kuna kulia, lakini kila binadamu ana pito lake zito ambalo aliwahi kupita katika maisha yake, na mpaka tunavyozungumza leo, hata uwe na nini bado ulisahau. Ni pito gani ambalo umelipita kubwa na zito kweli kweli?
Leo hii ningeulizwa na Baba wa mbinguni kwamba Grace, unataka nikufanyie nini? Japokuwa ningemwambia Baba nipe theluthi tu ya hekima kwenye kinywa changu, maana najua nitatendewa yote kupitia hiyo hekima, lakini pia ningesema marafiki zangu ambao Baba unawajua, babangu na mamangu.
Mm.
Babangu alinilea yeye mpaka napata ufahamu, lakini mamangu pia alikuwa kipenzi changu. Ni watu ambao kuna wakati nasema ratiba ya Mungu haikosewi. Mungu nawaza tu, usinifikirie vibaya, sina maana mbaya kwa sababu unauangalia moyo. Lakini nilitamani hivi nilivyokuwa navyo sasa hivi, labda wazazi wangu wangeweza kuvitumia na wao. Ehe, ningewatunza kwa uwezo wangu, ningewapa kila wanachohitaji. Lakini kwa sababu muda na wakati wao umefika katika safari yao hii, acha tu nimwambie Mungu asante, wewe ndio kila kitu katika maisha yetu.
Amina.
Kwa kweli na mimi mwenyewe nimeongea maneno mazuri kabisa, mazito hasa hasa yameukonga moyo, eh? Na nafikiri pia itakuwa ni fundisho hata kwa watu wengine kwamba hata wakipata sasa hivi na kama wazazi wao wapo basi watumie nao, si ndivyo?
Yes, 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 yes.
Okay. Okay.
Yaani nawasihi sana, kama una wazazi wako wako hai, ni muda rafiki sasa wa kula nguvu zako. Usiangalie kama walikuacha, usiangalie kama hawakujali kwa muda huo. Neno la Mungu linasema kwamba baba na mama ni Mungu wa pili duniani. Washike hao wa duniani kabla hujamuona yule wa mbingu na dunia. Washike hao upate baraka zao na neema yao. Utaona wengine tunatamani, lakini kwa sababu muda na wakati wao umefika.
Aha. Sasa kama ulivyoongea pia wewe ni mtaalamu kweli, ukipewa sini ya kulia unalia kweli kweli, yani unalia mpaka mtu atasema he, kwani imekuwaje hii? Hawa ndo watakuwa yani unalia kweli kweli, eh? Kuna vitu ambavyo unavikumbuka kichwani, eh?
Kwanza ukiwa mwigizaji huwezi kusema kwamba unafikiri kitu. Utawafukua wangapi? Wangapi utawafukua? Mimi nimeanza kulia kabla sijazika. Sasa utawafukua wangapi? Ni sio kweli. Unajua siri ya sanaa iko hivi, unapopewa ile script alafu ukaiangalia ile karata yako kwamba mimi labda ni Mama John. John ni mtoto wangu ametoka kwenye tumbo langu. Unaanza kuvaa ile karata ya umama, unaanza kuvaa ule uhusika wa mtoto. So mwisho wa siku John anakuja kukufia mikononi mwako. Sasa ile karata ukivaa na mwili una react. Yeah. Kwa hiyo unafanya vizuri tu.
Aha. Wengi TESSA wanawalalamikia sana mastaa, waigizaji, unakuta mna mashabiki wanawapenda, wanawaona kwenye television, wanawaona tu, hawajawahi kukutana na nyie live, lakini kuna wakati wanakusema tumekutana na mtu fulani, nimemsalimia kwa hamu, kwa furaha, lakini alivyoniangalia yani imekuwa sijui kwa upande wako vipi unavyo socialize na mashabiki zako?
Kwanza ulishasikia kuna nyota bila mashabiki? Sinakuaje unawafanyia hivyo mashabiki wako? Ni sijui niseme nini, sitaki kumuongelea mtu, lakini unajua kukutana na mashabiki halafu wakakukubali, wakataka kupiga picha na wewe, wakataka kuzungumza. Unajua hiyo ni fahari, eh?
Sana
Hiyo ni fahari kubwa sana kutambua kwamba kitu ninachokifanya hawa wamekipokea na wananipenda. Unajua kukusanya mashabiki sio kitu kidogo.
kabisa.
Sio kitu kidogo. Kwa hiyo ukibarikiwa kupata mashabiki, my friend, thamini bwana. Thamini. Hakunaga nyota bila mashabiki hata siku moja. Mimi sijui, sio mtembezi ile kivile, mimi sio mtembezi sana sana. Lakini ninapoamua kutoka leo niende sehemu nyingine, pap, natoka hivi na kuwepo. Nakumbana na hiyo issue sana. Ila unafanyaje? Moyo unaingiwa na faraja. Yaani faraja. Amini mtu mwingine anasema hivi, nakushika natetemeka, nasikia kutetemeka. Yaani wewe unasikia faraja kwamba kwa nini mimi Mungu?
Kuna mashabiki.
Kwa nini? Mungu, kwa nini unanipa kibali kisicho cha kawaida? Kwa nini mimi? Yaani lazima uthamini, kwa sababu kuna watu wanaitaka hiyo thamani ambayo umepewa na Mungu.
Mwisho kabisa TESSA, na tunaenda kumalizia swali la mwisho. Ninakuona ulivyokuja umevaa high heels, kiatu kirefu kabisa. Wengine wangetegemea kwamba umri wa mama TESSA basi ni flat shoes, eh? Hawezi. Na hii ni mara nyingi nakuona unavaa high heels.
Mungu wangu, sijui niseme nini. Mungu wangu. Mi ni mama ambaye nakwenda na wakati. Na sasa ni kulingana na kazi yangu. Unajua hii kazi yangu hii inatakiwa yani uende mwigizaji alafu sini inakutaka upendeze, ufanye hivi, ufanye hivi. Unajua lingana na kazi yako. Na sio kwamba kwenye screen tu, popote unapokanyaga, jijue wewe ni nani, jitambue wewe ni nani. Alafu usijidhalau. Yaani usijidhalau kwa umri unafanyaje? Umri unafanyaje? Umri unazuia usivae kiatu kirefu. Sio kweli. Mimi navaa kiatu kirefu. Tena Imelda, sio hiki, sio kiatu kirefu. Mimi navaa high heels ile yenyewe ndefu. Mimi navaa viatu virefu sana. Mimi navaa na mimi napenda. Napenda kwanza hiyo mimi ni asili yangu kuvaa vizuri, kuvaa viatu vizuri, napenda viatu vizuri. Na napenda kwa sababu niko ndani ya kazi inasababisha mimi niwe na muonekano.
Aha.
Yeah.
Okay, mimi naomba nikushukuru sana Grace kwa kweli, nakushukuru kweli kweli kwa sababu umenipa wakati wako na umeweza kuongea ambao hata wale mashabiki walikuwa wanatamani kusikia kutoka kwako tangu pale walipoanza kuwa na sintofahamu, wanajiuliza maswali, wanajijibu wenyewe na mambo yanaendelea. Mimi naomba nikushukuru sana.
Asante sana madam, take kazi njema.
Haya, shukrani Grace.
Karibu tena.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na wakati mzuri sana na Grace Mapunda, wengi wanamfahamu kama Tessa, na ukweli kabisa nimefarijika na ninachokiamini hata wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV una amani ya moyo sasa. Umemwona Grace na unamwona alivyonawiri, unamwona alivyo mrembo. Kwa hiyo ni kwamba maisha yake yanaendelea, vitu vyake vinaendelea. Changamoto alizopitia zilikuwa changamoto za kawaida kama anavyopita binadamu mwingine, na sasa hivi yuko fiti, mwanamama wa nguvu kabisa. Ukiongea naye hutotamani kumaliza kuongea naye. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko naye Bernard Nibalema. Cha kikubwa kabisa usiache kuangalia Uba Series, ina vitu vingi, inafundisha na kuburudisha pia. Asante.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.